Taarifa kuu halisi na sahihi.
Na kwenye taarifa kuu, shughuli za kuwaokoa watu wanne waliokwama baada ya mgodi kuporomoka eneo la Sigalagala, kaunti ya Kakamega usiku wa kuamkia leo zinaendelea. Kufikia sasa watu wanane tayari wameokolewa. Watu hao 12 wanasemekana kuwa ndani ya mgodi huo mkasa huo ulipotokea. Kwingineko, jamaa, marafiki na viongozi wamehudhuria misa ya wafu ya aliyekuwa waziri wa elimu George Magoha katika kanisa la Consolata Shrine hapa jijini Nairobi. Magoha aliyefariki juma lililopita akiwa na miaka 70 atazikwa Jumamosi tarehe 11 nyumbani kwake Gem. Magoha alifariki baada ya kupata mshtuko wa moyo. Amewaacha mjane wake Barbara Magoha na mwanawe Michael Magoha.
But you cannot now vilify him. Vilify him. And of course, I know tomorrow it will be Kibichu, the other day it will be Professor Wajackoyah. We are ready all to go to court. I've been there and I know. I've been in cells, I've been detained, I've been shot, I've dug graves. I'm used to. If you want, come for me. But please, I'm warning this government, and I will finish right now. I'm warning this government that time has come where you'll have to buy a lot of bullets because you are many. And even if you have to kill all of us, the world is there. Learn from what has happened. Whoever is the minister now who has stepped into Matiang'i's shoe, remember, mimi nitakunyoa bila, mimi nitakunyoa.
If foreigners from Ethiopia or foreigners from any other country invaded the CS's place, it is the responsibility of the police to rush to the scene of crime. As we are talking right now, no government officer has gone to confirm what is happening.
Mawakili wa aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiangi wameweka dhamana ya kuzuia kukamatwa kwake, wakisema huenda kuna njama ya polisi kumkamata mteja wao. Katika suala lililotajwa kuwa la dharura, Matiangi anadai kuwa polisi wanatumika kumnyanyasa yeye na mawaziri waliohudumu katika uongozi wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Aidha, Matiangi anadai kuwa pana njama ya kumkamata na kumfikisha mahakamani kwa sababu za kisiasa. Hapo jana mawakili wake Danstan Omari na Sam Nyaberi walihutubia wanahabari saa chache baada ya maafisa wa polisi kuvamia na kuizingira nyumba ya Matiangi eneo la Karen kabla ya kuondoka katika makao hayo. Na kimataifa, shughuli za uokoaji zinaendelea nchini Uturuki huku idadi ya waliofariki ikiwa zaidi ya watu 12,000 huku watu milioni 13.5 wakiathirika. Katika mji wa Uturuki wa Antakya, makumi ya maiti, baadhi zikiwa zimefunikwa kwa blanketi na shuka na nyingine zikiwa kwenye mifuko ya mili, zilipangwa chini nje ya hospitali. Nchini Syria, juhudi za kutoa misaada zinatatizwa na mzozo ambao umegawanya taifa hilo na kuharibu miundombinu yake. Aidha, idadi ya watu waliofariki Uturuki na Syria inatarajiwa kuongezeka kwani mamia ya majengo yaliyoporomoka katika miji mingi yamekuwa makaburi ya watu waliokuwa wamelala wakati tetemeko hilo lilipotokea. Wakazi wa wadi ya Kaptembwa, kaunti ndogo ya Nakuru Magharibi, wamenufaika na msaada wa chakula katika juhudi za kudhibiti ukame unaoendelea eneo hilo. Msaada huo wa chakula ulisambazwa na kaunti hiyo kulingana na maeneo yaliyoathirika zaidi ili kuokoa maisha ya wenyeji. Ukame na njaa eneo hilo umetokana na ukosefu wa mvua unaoathiri uzalishaji wa chakula kaunti ya Nakuru. Serikali imetangaza kuongeza muda wa kutoa huduma hizo kutoka masaa ya awali ya saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni hadi saa 1 asubuhi hadi saa 1 jioni ili kukabiliana na changamoto hiyo. Akizungumza na wanahabari, mkurugenzi mkuu wa kituo cha Huduma Center tawi la Eldoret, Ruben Odeda, amesema watu wengi hasa wafanyikazi wanaorauka kazini na pia wanaofunga kazi baada ya saa 11 jioni wamekuwa wakikosa huduma hiyo muhimu na hivyo watapata nafasi ya kuhudumiwa. Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Fiona Kenga.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.